Bien na Diamond waliamua ku get onto a feature, wakatugongea ngoma.
Forward ni ya Kenya, tabasamu la Juba, yule anayepinga asimame, anayepinga asimame, sema ukweli wako.
Kabebi kangu jama, kashunushunu bwana.
The song inajulikana kama Katam manze, na imerock social media sana, especially given that wase wengi walikuwa na expect Diamond na Bien. Hao ni magods wawili kutoka Kenya na kutoka TZ manze. Hao wase wengi walikuwa na expect kwamba wakifeature kwa collab moja lazima ikuwe hit song. And of course imekuwa hit song.
Na wase wa Kongo wametarajia kolabo kama hiyo because tumekuwa na issue with the Tanzania.
Yeah.
Hiyo story yote Zuchu akakuja akabonga akasema mimi kolabo na nyinyi haiwezi.
Of course.
Not unless muapologize nini president. Lakini Wakenya ni wakina nani? Nani anaweza taka kuja kuimba chapati? Chapati. Lakini Bien na Diamond, obvious, Diamond anajua like hiyo vita za ma brothers, we are brothers.
Yaani, goja.
In Kenya ndio we are cousins.
Yaani wewe umechomea Zuchu hivyo.
Hapana.
Umechomea Zuchu hivyo ndugu yangu.
Ni watu kwa comment section wamesema hivyo. Unajua sasa Zuchu hafai kuchokozwa, ametulia, anapewa mahaba huko hivi. Jamani.
Umechomea msichana mumekuwa kisifu miaka yote manze. Anyway manze, the thing is right now wame end the musical beef manze for the first time. Hadi I think Pozze amejiuliza maswali sana manze. How did?